Kanisani kwa sababu ya mchungaji. Mimi nipo kanisani hapo kwa sababu ya Neema Petro. Mimi nipo hapo kanisani, situmiki kwa sababu ya mchungaji ya Yesu. Mimi natumika kwa sababu mchungaji Doto yupo. Mimi nakwenda kwenye ibada kwa sababu kuna mchungaji msaidizi. Anasema, je, hawa wachungaji, je, si nani wote wamepewa na nani? Na Mungu. Kwa hiyo hapa nazungumza na wewe ambaye una ibada ya mtu ndani ya kanisa. Kuna watu ili aje kanisani ajue fulani na anahubiri. Bwana asifiwe sana. Kuna watu aende kanisani ajue kuna mwimbaji anakuja kuimba. Kuna watu ili aende ibadani asikilizeni kuna hafla. Sinaeleweka vizuri? Kuna watu ili aje ibadani asikie kwamba kanisani pale Jumapili wamechinja ng'ombe, wamechinja ndama, wanapika pilau. Sasa utashangaa kanisa linajaa, maana wamechinja ng'ombe na nini na ndama. Huyu ndiye anaenda kwa nani? Kwa Mungu. Kuna mwingine haendi kanisani kwa sababu mama mchungaji hajahubiri. Mwingine anakuja kanisani kwa sababu Pastor Doto atahubiri kesho. Na yeye tumekuwa tukiona watumishi wa Mungu. Mchungaji akisafiri akaenda mahali fulani, unashangaa ibada zinafanyaje? Sinaeleweka vizuri? Ibada zinafanyaje watu wa Mungu?
Zinapoa.
Ibada zinafanyaje watu wa Mungu?
Zinapoa.
Hazipoi, washirika wanapungua. Maana yake hawajaja kumwabudu Mungu, walikuja kwenye kanisa hilo kumwabudu mchungaji. Sikilizeni, Paulo analiambia kanisa la Korintho ya kwamba Paulo na Apolo hawa wote walipewa na Mungu neema yao. Bwana asifiwe sana. Nasema mtu wa mmoja kweli akisema mimi ni wa Paulo na mwingine akasema mimi ni wa Apolo. Je, Paulo ni nani? Hata leo kuna washirika ndani ya kanisa unasema mimi kama kwaya itaimba kesho sitaenda wapi?
Kanisani.
Kanisani. Wengine unasema kama kwaya haitaimba kwaya fulani yenye jina kubwa, mimi sitakuja kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu anauliza leo ibada ya leo ya kwamba Pastor Doto ni nani, ya kwamba mchungaji msaidizi nani, ya kwamba mama mchungaji ni nani. Kama utakuja ibadani kwa sababu kuna mchungaji msaidizi leo ndiye anayesimama. Kama utahudhuria ibada kwa sababu mchungaji mkuu leo ndiye anayesimama. Sasa Paulo anauliza, je, mchungaji mkuu ni nani? Bwana asifiwe sana. Ni nani kwenye maisha? Ni nani? Leo watu tumepungua kilo cha nini? Cha ibada. Bwana asifiwe sana. Ibada zimepungua. Ile kasi ya ibada imepungua. Ile kasi ya upendo imepungua. Lakini Paulo anasema twende ule mstari ule wa juu pale, ule mstari wa 9 anasema. Ule mstari wa 9 anasema, maana sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Haleluya. Andika pointi, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Paulo anasema maana sisi ni wafanyakazi pamoja na nani? Na Mungu, na shamba la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni jengo la nani? La Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kila mmoja ndani ya kanisa, wewe ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Wewe sio mfanyakazi wa mtu fulani. Wewe sio mtendakazi wa mtu fulani. Usiimbe kwaya kwa sababu kuna mtu mwingine anaimba zaidi ya kwako. Haleluya. Bwana asaidie sana. Wewe ni mfanyakazi pamoja na nani? Na Mungu. Kuna watu baraka zenu zimezuiliwa mbingu kwa sababu mlipookoka mlikuja kuabudu mtu fulani kanisani. Muulize jirani yako, ulikuja kumwabudu nani kanisani? Muulize kwa sababu tulikuja kumwabudu nani kanisani? Miaka fulani imepita, nilipoanza huduma hii mwanzoni nikawa na maono ya kusaidia wamama yatima, nikaleta msaada fulani ambao tulikuwa tunatoa watoto hapa Tanzania, tunapeleka nchi nyingine kuwasomesha bure. Sasa watu wakawa ni wengi kwenye ibada, ibada ikajaa kwa sababu tumetangaza tunasaidia watu kwenda kusoma bure. Bwana asifiwe sana. Watu wakafurika, kanisa likajaa. Ndani ya siku moja kanisa kama hili lote likafurika watu wazima, kwa sababu tuwatangazia hapa kanisa kwamba tunagawa sponsors ya kwenda kuwasaidia mayatima. Sasa watu baada ya kuja kwa Yesu wanakuja kwa sababu kuna kamsaada kanini kayatima.
Hata leo tungelianzisha kituo cha mayatima hapa, tukasema watoto wenu wanasoma bure, mtashangaa na ndugu zenu ambao hawajaokoka wanakuja hapo wanajaa. Bwana asifiwe sana. Je, wanamwabudu Mungu, wanamwabudu nani? Ulize mwenzako, leo unaabudu nini? Namwabudu Mungu, naabudu pesa? Jibu analo mwenyewe, mwambie jibu nalo mwenyewe. Kwa hiyo Paulo analiambia kanisa au anasema na jamii ya Korinto ya kwamba sisi pamoja ni watendakazi pamoja na Mungu ndani ya uokovu, ni mtendakazi pamoja na Bwana. Sema amina. Ndani ya kanisa umekuja hapo uifanye kazi ya Mungu, haijalishi unaifanya kwa kuumia kiwango gani, haijalishi unavunjika kiwango gani, kimsingi unafanya kazi ya Bwana, sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya mzee wa kanisa. Fanya kazi kwa viwango ukijua kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana. Libarikiwe. Haleluya, sema amina kwa jina la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Fanya kazi ya Mungu ukijua kwamba wewe ni mtendakazi pamoja na Bwana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana hata leo nilikuwa Dar es Salaam miaka mingapi imepita hivi, nikaenda kanisa fulani kubwa, ibada moja watu 700 wakawa wanalalamika, mbona wamama hamuji kufanya usafi asubuhi? Kanisa la watu 700 waliokuja Jumamosi kufanya usafi wa kanisa, kwa sababu ile kanisa lina uwanja maeka. Wamekuja watu watatu, kanisa la watu 700 ibada moja, na ina ibada tatu kwa siku ya Jumapili. Mara yako ukihesabu 7 7 mara tatu ni 21. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. 2100 ndio washirika wa kanisa lile, lakini wanafanya usafi ibada, shughuli za kanisa wanafanya watatu. Wengine wamekuja mikono, hawataki kuja kumhudumia Mungu. Kanisa lina sala, viongozi wanalalamika pale Dar es Salaam. Nataka niseme na wewe ya kwamba wewe ni mfanyakazi pamoja na Mungu. Cheo chako weka pembeni, ile sifa yako ya nyumbani weka pembeni, umtumikieni Bwana, maana wewe ni pamoja na Mungu. Sema amina kwa jina la Bwana. Sema amina kwa jina la Bwana. Wewe ni mtendakazi pamoja na Mungu. Wewe ni mhudumu wa Bwana. Wewe ni mtumishi wa Bwana. Na Mungu hajawahi kuangalia kwamba mtu yoyote atakayemtumikia hawe na kipato cha namna gani. Kimsingi au ameamua kumtumikia Mungu.
Amina.
Kimsingi au ameamua moyoni mwake kwamba anataka kumtumikia Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Twende mstari wa 10. Paulo anasema kuu mjenzi mwenye hekima, niliweka msingi na mtu mwingine ajengapo juu yake, lakini kila mtu angalie jinsi anavyojenga juu yake. Haleluya. Hata wewe leo unapoifanya kazi ya Mungu lazima uwe makini. Amina. Lazima uwe makini Petero, lazima uwe macho. Hiyo kazi unayoifanya kwenye madhabahu unaifanya kwa kiwango gani? Paulo anasema kwa neema ya Mungu niliyopewa na hekima hii yote aliyopewa na Mungu, anasema naliweka msingi na mtu mwingine akija kujenga juu ya msingi huo lazima kwanza atazame ni namna gani atakavyoweka juu ya msingi huo. Haleluya.
Amina.
Uokovu wako unauweka kwenye msingi wa Kristo namna gani? Huduma yako ya utumishi unapomtumikia Bwana kwenye msingi wa uokovu wa Kristo unatumika kiwango gani? Mwendo wako wa kukimbia kwenye huduma ya Mungu ni upi, watumishi wa Mungu? Bwana atuhurumie sana. Spidi yako ya kujenga juu ya msingi wa Yesu ni ipi? Ulivyoanza wakati umeokoka sivyo unavyotembea leo. Ulivyokuwa unatoa sadaka nzuri tangu ya uokovu wa mwanzo sivyo unavyotoa leo. Ulivyokuwa na spidi unasoma neno la Mungu kila siku, unajenga kwenye msingi ambao Yesu ameweka kupitia Paulo, lakini leo umeacha hata kusoma neno. Muulize jirani yako kwa sauti, unasoma neno la Mungu wewe? Muulize kwa sauti ipande juu, unasoma neno la Mungu wewe?
Kuna watu ukiwauliza message za kwenye mtandao, Facebook, Twitter, TikTok, yani zimejaa kwenye vichwa wapendwa. Tumeacha kujenga kwenye msingi wa Yesu, tunajenga kwenye msingi wa dunia. Leo tunanyanyasa jina la Yesu, tunaifanya vingine, lakini Bwana alikuokoa ukajenga kwenye msingi imara. Hebu mpe Yesu makofi. Umeokolewa, ujenge kwenye msingi imara, na msingi huu ndiye Bwana Yesu, na msingi ndio Bwana Yesu. Nataka niseme na nini kanisa? Kanisa la kiroho la kweli, hebu naomba unisikie vizuri hata wewe. Kanisa la kiroho lazima likubaliane kujenga kwenye msingi wa Kristo, na washirika wake wakubaliane kujenga kwenye msingi wa Kristo, maana kanisa la kiroho litapita kwenye moto, litapita kwenye mateso, lakini Bwana hataliacha kwa sababu yeye ndiye msingi imara, na Bwana hatatuacha mpaka milele. Ndiye msingi imara.